Asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni mzima asubuhi ya leo. Imempendeza Mungu kuwa katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kufurahi kwa ajili ya Mungu nikiona nyuso zenu zinatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kanisa mnatushangaza. Yale yaliyofanyika mahali hapa mnatushangaza. Najua kila mmoja wenu mahali hapa anayo mahitaji kama mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ombi langu na tamanio langu, kilio cha moyo wangu ni kwamba msibaki jinsi mlivyo. Kupitia kwa haya mnayoyatenda katika madhabahu ya Mungu, mkainuliwe. Kila mmoja mahali hapa aushuhudie wema wa Mungu. Mahali hapa kuna watoto wa kutushangaza kwa kweli. Juzi nilikuwa na mtumishi wa Mungu nyumbani, tukushuhudiana tu yale ambayo Mungu ameyafanya. Kila nikimwangalia na smile tu kwa ajili ya hayo ambayo nimeyaona kanisani. Kuna wenzetu tuliozaliwa pamoja, wao ni wa kwanza katika uzao wa pale Jesus Mercy. Walikuwa na mchango juzi hiyo hiyo Jumapili. Sehemu ile wale wamezaliwa umbali huu ni kama wana miaka ni zaidi ya 7 kama sikosei. Lakini tazama ile pesa iliyotoka mahali pale walipata 37. Na sisi mahali hapa kama ni zaidi ni miaka 3, hatujafikia hata hiyo mitatu. Lakini mnayoyafanya wapendwa mahali hapa sio kwamba mnavyo, ila mna moyo wa kufanya, mna moyo wa kufanya. Hivyo naomba kwa marudi Mungu akawaregeshe kila kilio cha mioyo yenu kajibiwe na mbingu, kila kilio cha moyo wako kikajibiwe na mbingu. Kama ploti hujapata ukapate kwa jina la Yesu, kupitia kwa hii madhabahu ukapate ploti. Kama ubinti mahali hapa kupitia kwa hii madhabahu ukapate nyumba yako na ukafurahikie wema wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ubaba unaishi nyumba ya kukodi, naomba kupitia kwa hii madhabahu, kwa yale unayomfanyia Mungu, siku moja ukawe na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nyote, kila mmoja kilio chake kikajibiwe na mbingu katika jina la Yesu. Haya yaliyofanyika mahali hapa, Mungu asiwaache bure, bali kukajibiwe maombi yenu. Si rahisi, ni moyo uliompenda Mungu. Kwa haya ni moyo uliompenda Mungu. Hivyo naomba tu Mungu awajibu, awafute machozi yenu, mkawe na furaha, mkawe na amani katika nyumba zenu, ikawe ni amina kwa kila upande, kwa biashara zenu ikawe ni amina, kwa kazi zenu zikapate kibali, maana mnayoyafanya mahali hapa yanatushangaza. Kilikuwa kicheko tu juzi, sikuamini na macho yangu kama mnaweza kufanya haya kwa uchache, kwa wingi tulio ndio, lakini tuko wageni. Lakini katika yote mmeunganika na mtumishi wa Mungu, mkatushika mkono, mkasema tunaye pamoja naye, na yale maono ambayo Mungu amemwelekeza akayafanye, tutaungana na mtumishi wa Mungu mpaka tukafikie tamati ya Mungu. Hivyo mbingu ikutane na mahitaji ya mioyo yenu. Barikiweni sana, barikiweni sana. Nanena baraka juu yenu, nanena baraka juu yenu, nanena baraka juu yenu. Magonjwa yasiwe sehemu yenu, kilio kisiwe sehemu yenu, machozi yasiwe sehemu yenu, bali ikawe amani na amina maishani mwenu kwa ajili ya yale mnayomfanyia Mungu. Asante. Asante. Sio kwa nguvu zetu Jehova, ila ni neema tu peke yake iliyotubeba mahali hapa Mfalme.
Achilia moyo wako, unabii huu usikupite. Iwe hivyo tu juu ya maisha yako, iwe hivyo juu ya maisha yako. Magonjwa asiwe sehemu ya maisha yako, machungu, mateso, dharauliwa, watu kukusonya, maisha ya kung'ang'ana, kila mara kumeza dawa tu, kila mara kutembea hospitalini, kila mara watoto wako ndio wanachekelewa. Huo unabii uvikwe kwa maisha yako, uvikwe, uvikwe. Kila mara kugongewa milango na maji ulipe renti unashindwa. Mungu aliye hai, aliye juu, neema isiyokuwa kawaida ibebe maisha yako. Bwana afanye adui zako wakutafute kwa amani, wakutafute kwa amani kama nyakati za Isaka, mji wa Gerari. Yeye apumzishaye mtu mateso, yeye abebaye mizigo yote, yeye anayefikisha mwisho kilio cha mwanadamu, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu itimie, kicheko kibadilishwe, kila kilio kibadilishwe, kila uchungu, kila dharau, maisha kama tambara bovu ibadilishwe. Ikiwa mavazi ya Eliya ilibadili maisha ya Elisha, mavazi ya madhabahu hii ibadilishe maisha yako, ibadilishe maisha yako, ibadilishe maisha yako. Giza liondoke kwa maisha yako, giza liondoke kwa ndoa yako, giza liondoke kwa milango ya biashara, giza liondoke. Kufanyishwa utumwa kazini, unaajiriwa huajiriwi. Bwana afue hilo vazi, afue hilo vazi, afue hilo vazi, afue hilo vazi. Kila unabii utimie kama wa Eliya, utimie katika jina la Yesu. Silicon ya damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu ibebe, ikae juu ya unabii huu hadi utimie. Waje wakusanyike waone kwa macho yale Bwana ameyatenda. Waje wakusanywe waone yale Bwana ameyatenda. Waje wayaone yale Mungu anayatenda. Yeye anayebadilisha majira, anayetawala nyakati, atawale maisha, akitimiza huo unabii. Kijana olewe kwa heshima, heshima ya mama kwa ndoa irudi, kibali kirudi kwa ndoa, kirudi, amani irudi kwa ndoa, irudi kwa ndoa, irudi, irudi, irudi hiyo amani kwa ndoa, irudi. Yeye anayevuruga amani kwa ndoa yako apigwe na nguvu za Mungu, apigwe na nguvu za Mungu. Na mpokonya hiyo ndoa ambayo ameshikililia, huone amani kwa ndoa yako. Na mpokonya kwa jina la Yesu, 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 na mpokonya kwa jina la Yesu. Mipango ya kando ipigwe na nguvu za Mungu, ipigwe na nguvu za Mungu. Kama kisulisuli kitembee, tembee. Achilia ndoa ya mtu haraka, achilia ndoa ya mtu haraka, achilia ndoa ya mtu haraka, achilia ndoa ya mtu haraka. Ewe ulienda kwa mganga ukamata ndoa ya mtu, hiyo bomu yako ipigwe na nguvu za Mungu, ipigwe na nguvu za Mungu, ipigwe na nguvu za Mungu. Ikamatwe hewani, ikamatwe hewani, ikamatwe hewani, ikamatwe hewani, ikamatwe hewani, ikamatwe hewani. Maroho ya kuachilia magonjwa kwa tumbo, utasa, maroho ya kuficha ujauzito usionekane, nguvu za Mungu ipige. Nguvu za Mungu zipige kila ufalme wa giza, kila madhabahu ya mchawi, kila uchawi wa kila aina, mizimu, maroho ya baharini, pigwa na nguvu za Mungu. Ewe malkia wa baharini, ufatwe, ufatwe, dungwa mshale, dungwa mshale, dungwa mshale, malkia wa baharini, dungwa mshale, dungwa mshale, chini, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Angushwa chini, minara yako iangushwe, minara yenu iangushwe, hizo network zenu zote, darubini zenu zote mnazowinda mpaka makanisa ya Mungu, mufuate huko, mufuate huko, mutembelewe leo, mizimu itembelewe leo kwa jina moja tu, jina moja, jina moja lenye nguvu duniani na mbinguni. Jina la Yesu litetemeshe mizimu na bahari. Hey, bahari ipasuliwe, bahari ipasuliwe, bahari ipasuliwe, bahari ipasuliwe.
Pasuliwa, pasuliwa, bahari ipasuliwe, ipasuliwe, ipasuliwe. Lusifa uangushwe chini, uangushwe chini, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mizimu ioshwe kwa damu ya Yesu. Hiyo mizimu ioshwe kwa damu ya Yesu, ioshwe kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ining'inie kwa mizimu, tunguri zichomeke, mizimu ichomeke, madhabahu ya wachawi na waganga katika jina la Yesu. Hiyo damu itembee kwa mizimu, damu iliyomwagika msalabani, damu iliyomwagika msalabani, damu iliyomwagika msalabani, damu iliyomwagika msalabani. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu iangushe kila aliyekamata kila aliyekamata mawazo yako, kila connection ambazo umeconnectiwa zote ziwe disconnected now in the mighty name of Jesus. Zikatwe, zikatwe, zikatwe. Natangaza msako wa damu ya Yesu. Hiyo operation ifanye kazi, hiyo operation ifanye kazi, hiyo operation ifanye kazi, hiyo operation ifanye kazi. Yeyote kwa familia yenu aliyekuendea mahali kukuroga, nguvu za Mungu zitembee, watafutwe, watafutwe, watafutwe. Anayetumia hata nyota yako atafutwe, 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 atafutwe. Ambaye anaendesha biashara kwa nyota yako, hiyo nyota ing'oke kwenye hiyo biashara, ing'oke, ing'oke, ing'olewe, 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 ing'olewe hiyo nyota, ing'olewe, ing'oke na afilisike, ing'oke na afilisike. Ameendelea kwa sababu ya nyota yako. Hiyo nyota naichukua kuanzia sasa, naichukua, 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 naichukua kwa nguvu za Mungu aliye hai na kukurudishia mwenyewe. Ije, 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 ije hiyo nyota, ije hiyo nyota, ije hiyo nyota. Hata walio nje ya Kenya hii, nyota yako ikufuate mwenyewe katika jina la Yesu. Ije katika jina la Yesu. Hiyo inakuja, inakuja, yaletwa, yaletwa na mbingu. Rehema na neema ziko mikononi mwa Mungu aliye hai. Yaletwa, yaletwa, yaletwa tu, yaletwa, yaletwa tu. Mikono yenu juu, inueni mikono yenu juu, yaletwa, yaletwa kwa vitanga vyako vya mikono, inaletwa, inafaa mikono yako, inafaa mikono yako hiyo nyota hiyo ifae, ifae, ifae kwa maisha yako. Yule aliye hiyo nyota mpaka chochote utakachokifanya hakieleweki. Unafanya mambo makubwa lakini haieleweki. Irudi hiyo nyota, yaregeshwa, yaregeshwa, achilia moyo wako, yaregeshwa, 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 yaregeshwa katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndoa ifunguliwe, magonjwa ipone, ujauzito wako ukaanze kuonekana katika jina la Yesu. Kuajiriwa ukaajiriwe sasa, kuenda nje ya Kenya kwa kazi, uende, uende nje. Kila kitu natangaza kufunguliwa, magonjwa, HIV, asma, pressure, yote yote yote, magonjwa ya moyo katika jina la Yesu. Uchawi wa kutolewa, huolewi, walikutupia mavazi isiyoonekana, wamekuficha kwenye magunia, katika jina la Yesu natangaza kufunguliwa, funguliwa, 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 funguliwa. Hao malaika watande, watande, watande kwa kazi ya Mungu ali hai. Hao malaika wametumwa kwa ajili ya ukombozi, wametumwa kwa ajili ya ukombozi, wametumwa kwa ajili ya ukombozi. Natangaza vita, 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 vita katika roho, vita katika roho, vita katika roho wa Mungu aliye hai. Itendeke, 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 itendeke. Nani aliyekwamisha mipango yako? Yeye aliyekwamisha mipango yako, ifunguliwe hiyo mipango. Hiyo mipango naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu. Vifungo kazini ninavifungua hizo vifungo kazini. Hiyo master key ya damu ya Yesu ifungue vifungo kazini. Yeyote anayezuia promotion yako, in the name of Jesus, ifunguke, ifunguke, Ifunguke in the mighty name of Jesus. Yeye aliyetimiza ukiwa wa Yerusalemu atimize ukiwa wa maisha yako, atimize ukiwa wa kanisa hili, atimize ukiwa wa kanisa hili, atimize ukiwa wa kanisa hili. Kila jaribio linatupwa kwako lipigwe hewani. Kile kimepangwa kwako kipigwe na kipiga angani. Ajali, mauti kwenye hiyo familia, ninafyatua fyatua hiyo mauti, ifyatuliwe hiyo mauti, ifyatuliwe hiyo mauti, ifyatuliwe, ifyatuliwe, ifyatuliwe angani kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Mahali hapa si pa kawaida tena. Kuna viumbe wasionekana wa mbinguni wanatembea mahali hapa. Anza kuomba. Ninaona vilio vya watu zikijibiwa, ninaona mambo yakibadilika, naona lifti zikibeba watu, magari na farasi za moto zimetanda mahali hapa. Anza, anza, anza kuomba, anza kuomba. Kuna vitu zinabadilika, kuna vitu zinabadilika. Hawa farasi wa moto wamekuja kukuokoa mwanadamu, wamekuja kukukomboa mwanadamu, wamekuja kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, wamekuja kutimiza ukiwa wa maisha yako. Na iwe maombi kwa kila mmoja. Omba, leta maneno la moyo wako, maana linaenda kutendeka, linaenda kutendeka. Wameshuka kuchukua kila chozi la mtu, kila chozi la mtu, kila chozi la mtu. Sasa tamka, tamka sasa, omba, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Omba pale mahali unataka Bwana akufikishe. Unafikishwa, unafikishwa, unafikishwa. Yale unatamka ndio yanachukuliwa, yale unatamka ndio yanachukuliwa. Tamka, tamka sasa. Na iwe maombi kwa kila mmoja, hata mtoto. Na iwe maombi. Ikiwa unaweza kuomba, omba sasa. Kuna mbingu zinakubali maombi, kuna mambo yanachukuliwa sasa na mbingu iliyo hai. Kuna mambo muda mrefu uliomba hayajajibiwa yanabebwa leo. Hey. Hey, Yesu. Hey, Yesu mwenye neema. Hey, Yesu badilishaye mfalme. Hey, Yesu mwenye neema. Mikononi mwako mumejawa neema na rehema. Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Jehova? Oh. Na iwe maombi. Kuna viwango wapelekwa, kuna viwango wapelekwa, kuna viwango waenda. Si wewe. Kunao wanashughulika, kunao wako juu yako. Yule aliye juu ya madhabahu hii yuko. Kuna viwango waenda. Hakuna kukwama njiani tena. Utasa, kuna tumbo zinafunguliwa zinaenda beba ujauzito. Kuna tumbo zinafunguka, kuna ujauzito unaenda kupata kimiujiza, unaenda kupata kimiujiza. Kuna magonjwa sugu inapotea kwa viini vya damu yako, zinapotea. Kuna vitu zinapotea. Hey, Yesu. Zama katika maombi, potea katika maombi, potelea katika maombi tu, potelea katika maombi tu, zama katika maombi, maana hayaendi bure, yanabebwa. Neema na rehema zi mikononi mwako Bwana Yesu. Ukuu ni wako na uwezo ni wako. Unayetatua mambo magumu Jehova, unayetatua yale yaliyoshindikana, unayeponya yale yaliyoshindikana kwa elimu za wanadamu. Wewe unayejibu yale maombi yaliyozuiliwa zamani.
Mungu. Mefiboshethi aliyejiita mbwa mfu ukamwinua Jehova kwenye kiti cha ufalme, maana ukuu na uweza ni wako. Kuna vitu zinaachana na wewe, kuna vitu zinaachana na wewe, kuna vitu zinaachana na wewe. Bahari ya Shamu imefunguliwa, kuna vitu zinazamishwa. Achilia moyo wako. Kuna mchawi wako anazamishwa, kuna mchawi wako anazamishwa, anazamishwa kwenye hii bahari. Hata wainuka kwenye hii bahari, hata wainuka kwenye hii bahari, hata wainuka kwenye hii bahari, hata wainuka, hata wainuka. Anapigwa, anapigwa, anazama hapa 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 hapa, ndio mahali pa kuzamishwa hapa. Hii kilindini wanazamishwa hapa hapa. Tupa mtu kwa uchawi, tupa mtu katika shimo la giza, tupa mchawi kwenye shimo la giza, tupa mchawi kwenye jehanamu, tupa mchawi, tupa mchawi, tupa shida, zitupe shida zote, mikosi kwa watoto, kila aina ya mashaka na matatizo yote yazamishe hapa. Imefunguliwa bahari ya Shamu, malkia wanapigwa katika jina la Yesu. Malkia wanapigwa, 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 kila uchawi unapigwa. Ni damu ya Yesu tu, ni damu ya Yesu tu, ni damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo wa kutatua kila kilichoshindikana. Hiyo damu ya Yesu itembee kona zote za kanisa, mpaka kwa milango itembee, mchanga ubadilike katika jina la Yesu. Ardhi hii ibadilike kwa nguvu za Mungu, iwake moto, wachawi waende, waende wachawi, enda mchawi, utangaziwe kwenda mchawi, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda. Safari zimefunguliwa, enda, enda, enendeni wachawi, enendeni, kila kitu ulichokifanya, enendeni katika jina la Yesu aliye hai. Kwaheri, kwaheri, kwaheri. Inueni mikono mwende wachawi na waganga na mapepo wa baharini, kila ulimwengu wote wa giza. Nguvu za Mungu zipige magonjwa, ing'oke kwa tumbo, ifyatuliwe tumbo, ianze kutakaswa kwa damu ya Yesu. Tumbo ianze kutakaswa, ianze kung'oka, presha ing'oke, ing'oke, presha ing'oke, asma ipotee kwa mwili, ipotee katika jina la Yesu, ipotee. Viini za HIV zianze kuyeyushwa na kupotea kwa damu yako, in the mighty name of Jesus, zipotee. Hiyo damu ya mkombozi, hiyo damu ya mkombozi, chome tunguri za wachawi, pige malkia baharini, pige kila ufalme wa giza, ipige kila ulimwengu wote, kamatwa. Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Wameshindwa, wameshindwa, kila ufalme umeshindwa. Enendeni, toka ibilisi. Wachawi wa kona zote, kila aina, mali kwenye mliataki maisha ya wana hawa, enendeni, enendeni. Vita zinapiganiwa, fungua moyo wako tu. Vita zinapiganiwa kwa neema tu, wanapigwa, wanapigwa tu, wanapigwa tu, wanapigwa tu, wanapigwa tu, wanapigwa tu. Moto ndio huo unachoma kila kazi zenu zote na mishale ya mbinguni. Mtungwe dungwe mishale nyote, tungwa mishale, tungwa mishale, tungwa mishale, tungwa mishale, tungwa mishale ya mbinguni. Hiyo, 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 mshone mishale wawili wawili, watatu watatu, mshone kwenye mshale mmoja, mtupwe kuzimu. Mshone mishale, mshone mishale. Kila uchawi aondoke na magonjwa, kila mchawi aondoke na jeneza, aende akafe katika jina la Yesu aliye hai. Abebe na magonjwa akafe mchawi huyo katika jina la Yesu aliye hai. Moto wa damu ya Yesu. Kisasi ni cha Bwana. Mungu alipize kisasi. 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 Yeyote aliyeroga hata familia, hata wazazi wako, hata ndugu zako, Mungu alipize kisasi. Yeye aliyeenda toa dhabihu kwa waganga, kisasi cha Bwana kimfuate, kimfuate. Hiyo ije, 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 isibakishe, isibakishe. Yeyote alitoa dhabihu kudhulumu maisha yako kwa upande wote ule, kisasi cha Mungu kiwe juu yake, kisasi cha Mungu kiwe juu yake, kisasi cha Mungu kiwe juu yake, kisasi cha Mungu kiwe juu yake. Fatwa, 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 mufatwe kona zote, kona zote, hata wachawi wanaowinda madhabahu hii ufatwe, mufatwe, mufatwe, mufatwe katika jina la Yesu. Fatwa, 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 moto kuangukie toka mbinguni, moto kuangukie toka mbinguni, kama zamani za Eliya, moto uanguke toka mbinguni, uchome mchawi, ugawanywe pande mbili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mchawi aliye shambani angushwe chini, huyo aliye shambani chini, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Wanafatwa, wanafatwa. Mwingine ameketi kwa mlango, anafatwa, unafatwa hapo hapo, unafatwa hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Darubini ya mbinguni imekumulika hapo kwa mlango, ufatwe, fatwa hapo kwa mlango, fatwa kwa mlango, fatwa kwa mlango, fatwa hapo kwa mlango. Huo mshale ukufuate kwa mlango, uje, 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 katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Chini, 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 nguvu zenu ziishe, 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 ziishe nguvu zenu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nawaamrisha mwenende sasa, nawaamrisha mwenende sasa, ni amri, enendeni, naamrisha mwenende kabla malaika wa giza washike mikono watupe jehanamu. Enendeni, achilia mtu enende, achilia mtu enende, achilia wana madhabahu hii, achilia wana madhabahu hii, achilia wana madhabahu hii. Madhabahu ikutokee katika jina la Yesu, kama madhabahu ya ilivyomtokea Isaka, madhabahu ya Mungu ikutokee, itokee wachawi wako, itokee wachawi wako, itokee wachawi wako, wafuatwe na madhabahu ya Mungu. Ije, ije kama kisulisuli cha moto, ije, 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 ije. Fungua moyo wako, yaja, yaja juu yako, maana kisasi ni cha Mungu aliye hai. Yaja kama moto, hakuna mchawi ataona, wala mganga, wala mizimu, wala devil worshiper, wala Freemason, wala Lucifer, hakuna atakayeona. Yaja nuru ya mbinguni. Hey! Hiyo kila goti lipigwe mbele za mfalme aliye juu hai, Yesu Simba wa kabila la Yuda. Chini. Haya, kwaheri. Bye bye, bye bye, bye bye. Inueni mikono yenu juu, mwende haraka. Juu. Popote ulipo, juu uende. Enda. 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 1, 2, 3, 4. Wanaenda. 5. Wanaenda. 6. Enda. 7. Inua mikono yako juu, uende haraka. Hiyo namba iwe number of rest kuanzia leo hadi maishani mwako mote, mjawe na nuru na nguvu za Mungu aliye hai. Enda, safisha mtu uende. Hiyo namba, number of rest, number 7. Enda, enda, endeni haraka. Number of rest, number of rest, juu. Inueni mikono juu, mwende juu. 7, enda. Inueni mikono yenu juu, tunatupa kitu chini tu. Hiyo ni number of rest. Bwana kupumzishe kwenye matatizo yote na dhiki na taabu. Number of rest. Number of rest. In Jesus mighty name.
Chini. Mshukuru Mungu sasa. Mregeshe Mungu utukufu, heshima na adhama ni zake milele. Nani wa kulinganishwa na Mungu? Anapigana vita kimiujiza mwanadamu asivyoviweza. Amejivika heshima na adhama. Nani kama wewe Mungu? Nani kama wewe Mfalme? Tengeneza ombi la kumshukuru Mungu, maana hao waliokuwa ukiwaona hautawaona tena kuanzia leo, hautawaona tena kuanzia leo, hautawahi waona tena kuanzia leo, hautawahi waona tena. Hizo hali umekuja nazo mahali hapa, hautawahi ziona tena, zimeenda, zimeenda, zimeenda. Tengeneza ombi la kumshukuru Mungu, ukikiri hiyo neema imetendeka mahali hapa. Ukikiri kila kitu, kiri unabii, kiri ukombozi, kiri mabadiliko, kiri kila kitu ambacho Bwana amekitenda kuanzia leo. Vaa kila neema imetajwa mahali hapa. Vaa kila unabii, vaa, maana ni sehemu ya maisha yako. Ni haki ukombolewe, haki ufunguliwe. Oh, nani kama wewe Yesu na wako. Oh Yesu, huenda ni mara yako ya kwanza kuingia mahali hapa, unatoka na milipuko ya miujiza ambayo hujaiona kwa maisha yako. Maisha yako inabadilika ghafla kama kitabu tu. Hii ni new chapter imefunguliwa asubuhi ya leo. Oh, yes. Oh. Mregeshe Mungu utukufu tu. Tumpe Mungu utukufu. Tumpe Mungu utukufu. Oh. Oh. Vita amevipiga, ukombozi ameufanya. Nani kama Mungu? Oh, oh, oh. Kuna nguvu katika kumpa Mungu utukufu. Katika kumshukuru Mungu kuna nguvu. Kuna nguvu. Kuna nguvu kwenye kumshukuru Mungu. Kuna chapter inafunguliwa. Yeye hagawi utukufu na mwanadamu. Wewe ni Mungu, nakuabudu mtakatifu, ugawi utukufu na yeyote, nakuabudu Bwana. Wewe ni Mungu, nakuabudu mtakatifu, ugawi utukufu na yeyote, nakuabudu Bwana. Sema wewe ni Mungu, nakuabudu mtakatifu, gawi utukufu na yeyote, nakuabudu Bwana. Sema wewe ni Mungu, nakuabudu mtakatifu, gawi utukufu na yeyote, nakuabudu Bwana. Sema wewe ni Mungu, nakuabudu mtakatifu, gawi utukufu na yeyote. Yesu, sema wewe ni Mungu, nakuabudu mtakatifu, ugawi utukufu na yeyote. Wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa Baba, wa neema, Yesu Baba wa neema kubwa Baba. Oh. Asante Mungu, asante uliye hai. Oh Yesu, Asante Mungu kwa uwezo wako. Asante Mungu kwa ufalme wako. Oh mfalme, nani kama wewe? Vyote vitapita, bali Yesu tabaki milele. Nguzo ya maisha yangu, mwamba wangu ni wewe tu. Asante kwa neema na ukombozi, uwezo na utukufu tele wa kanisa lako. Wewe ulijilia kanisa kwa upendo tu, si kwamba tu wazuri, bali unalijilia kwa upendo ili ulibariki, uokoe nafsi na kujibu vilio vya watoto wako. Mungu uliye hai, oh mfalme, asante kwa kilio cha kila mtu, maana Baba wa mbinguni unaenda kukijibu kwa utukufu wa jina lako. Maisha yamebadilishwa na wewe, twakiri hivyo kwa ufalme na utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu, usiyefanya vikao na wanadamu. Ukuu ni wako, uwezo ni wako hata milele, Jehova. Oh Yesu, pokea sifa na utukufu na adhama zote zije kwako, kwa jina la Yesu aliye hai tunaomba na kusadiki. Piga Yesu makofi tu, twanga makofi. Kama umefunguliwa inuka, Mungu ashatenda. Pewa nguvu na uinuke, yashatendeka, yashatendeka kimiujiza, kukombolewa kimiujiza, au tang'ang'ana tena kuanzia leo. Kile umekiacha kwa nyumba ambacho si kizuri, huenda pata kimekuwa kizuri, maana amefika huko malaika wa Mungu. Yale mapito umepitia nayo wiki hii yote, watoka hapa na chapter nyingine, mambo yanaenda kuwa tofauti. Bwanako ushapewa mikononi mwako sasa, tembea naye. Ee Mungu uliye hai, moyo wangu unakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mambo yanatendeka. Kama umefunguliwa, amka. Ee Mungu uliye hai, moyo wangu unakutamani, hata kama mambo ni magumu. Hivyo funguliwa hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Ninakong'oa na mizizi yake. 1 2 3 4 5 6 7 in Jesus name. Mwachilie. Oh, oh. Ee Mungu uliye hai, nakutamani kama oh, najua Ee Mungu uliye hai, moyo wangu unakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Ee Mungu we,
Mungu uliye hai, moyo wangu wataka nikuone, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Ee Mungu uliye hai, moyo wangu unakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza, Baba yangu.
Ee Mungu uliye hai, moyo wangu wataka nikuone, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Oh, Ee Mungu we,
Ee Mungu uliye hai, moyo wangu wataka nikuone, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Baba, Bwana Yesu, timiza mapenzi yako juu ya mteule wako huyu. Kuanzia leo asimulie mambo tofauti kwa ajili ya ufalme na utukufu wa jina lako. Kuanzia leo, new chapter in the most high name that's above of the all name, Jesus Christ. Jitwalie utukufu sasa, neema na rehema zije kwako.
Ukuu wako jifunue siku baada ya siku, dakika kwa dakika, Mfalme, kwa neema na nguvu zako. In Jesus name. Hii ni nyingine. Inua mikono yako juu uende. Ni amri.
Nendehi.
Kwani umetoka wapi?
Mlo ni bani.
Enda mahali umetoka.
Nendehi senda tu hosi.
Hapa umefuata nini?
Mimi zimtueli na nanaye.
Elina na mtoto wake ndio umewafuata. Wafanye nini?
Nanipinira sana mlumangu yao. Mana nemtura jina mwanawe. Kale kasikira ila.
Hebu rejelea tena. Anamfanya nini bwanako?
Na neno na mpira mlumangu. Watu mwenyewe vile na mala kumuyira kwa sababu nachisana baniana. Nemtira jina mwana kale kasikira ili gamshinda katifunge lukwe. Alaha mwana mcheka gwirikai.
Aliachwa na sahihi.
Nemtira jina be mlume mwana hama mnaona pesa. Chimtira jina
Wewe ni bwanako wangapi?
mimi. We kwa malomanyo hendeze.
Ni bwanako wangapi?
Nikuze malomanyo hendeze. Uli mfikira toto tele simpate. He.
Kwa hivyo umemfuata umfanye nini?
Mena mkano na henda henda nifugira nangu. Na malafu girana beni da kila siku ni simu dadi na malavino, dadi na malavino. Kasipora toto anangu. Na mtira jina vibe kali renye, remwane kandasikira atifunge lukwe mimi.
Wewe una watoto wangapi? Wewe una watoto wangapi?
Na sita.
Elina ana watoto wangapi?
Na iritu ache ye ache.
Wewe na yeye wa kwanza ni nani aliolewa?
Niye endo kwanza.
Hao watoto sita wamewazaa wapi?
Wene vela kwa mchile be machimu chaka na pesa dokuzamuna.
Wewe wa kwanza ni Elina, wewe ni wa pili.
Kasima tani wangai mimi, lakini mimi lazima mimi ndo wa kwanza ndimiachi yangu. Ya jina kuko mtu hapa hii. Jina za kwao.
Sasa akona mwingine.
Lakini kwa kenda sana baye kwa mtu hapa.
Bwanako wa kwanza alienda wapi? Bwanako.
Mlomanyo endeze kwa richana we mlomanyo endeze.
Nataka nikurudishe huko bwanako huko.
Sendi ba sendi.
Hutaki? Mtazame Elina yapanda kwa madhabahu.
Na pesa ya una pesa usiwezi kumuricha na pesa yuyuwe na pesa ba.
Bwanake Elina ndo ana pesa.
Na pesa ba.
Elina panda kwa madhabahu.
Kaho Elina, kaho Elina, kaho.
Hayuko.
Ni mwana we mbati unola.
Huyu ni Elina yupo.
Mba mwana chino Elina deche.
Dadako.
Chino mwanawe, mwana bati hano, bati uno mwanawe.
Elina Deche. Oh.
Bati yu, chino mwanawe ha. Hey, na mara mtire jina mwanawe, kale kasikira, ile jifunge lukwe kuchape.
Elina ni mama yake msichana. Wow.
Iwe mie mtire jina pa.
Mweke microphone aongee siri.
Nitawale. Hey, nyumba yo sira utawale mimi. Hey, kale dingi nami. Olawe.
Ukale dingi pia na.
Kale dingi ba. Mangale kwani, mangale dingi ba mino. Mangala ntamani mimi paka se. Chimtura kama tunamua pesa na muna na zaza na nikenga. Sima kuku mtu hapo nenda kazi.
Ukamrushia jini.
Ikuku wa mcheko kula mwanana.
Hayo majini uliyachukua wapi?
Molomanyo hendezo. Molomanyo hendezo. Mama hendezo bali Ekwani wawe, wawe kala ni ganga ba wawe nawe.
Hayo majini uliyachukua wapi? Ndo akakupatia majini.
Nini pamba, atwe poti ni pamba chiriti na mimba.
Yako mangapi?
Molomanyo hendezo mololake. Alolawe. Hey.
Yanakufa pamoja na wewe.
Senzi nipe nende labda wadofe. Uwe neli neno anaye wafe lakini mimi sifa.
Atuanze.
Mwana wangu iwe.
Mshikeni mikono. Walioko wapi hapa?
Niyo ba. Ndio maana tunakufa duka.
Ah, ona mahali kwenye upo.
Uy, sameheni bani no. Ay. Nisameheni mimi.
Ninayashona hayo majini yako yote saba.
Nasikira mimi. Uy, ninamrichira mimi badamrichira.
Haya, mwachilie haraka. Haya, uachilie mikono. Haya, mwachilie.
Namrichira mimi namrichira.
Mwachilie. Mwachilie. Haya, mwachilie. 1 2 3 4 5 6 7. In Jesus name. Piga Yesu makofi. Amka. Ungekuwa umetwanga makofi ya kile. Sijui ni kwa nini unaonea haya Yesu. Ndio mimi. In the name of Jesus. Leteni huyu hapa. Maroho ya kuficha mimba isionekane. Mwachilie haraka na uende. Haraka.
Mvueni cheni. Hizo connection zake ziishe mara hiyo. Hata ikate kabisa, ina nguvu fulani, kata kabisa. Kuna nyingine alivua juzi. Ameenda akachukua nyingine. Haya, mwachilieni mikono. Haya, nenda, rasilimali zako zishatoka, nenda. Inua mikono yako juu uende. Kila kitu kishatoka, hakuna tena mawendi. Utaki. Nini imebaki? Pete. Ngoa kucha. Ngoa hiyo kucha haraka uende nayo. Toa hiyo kucha. Toa ama ikatwe. Toa. Itoe haraka. Nini? Ndoo. Hebu tamka nini? Nini hiyo? Tamka. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Taja haraka. Umetoka wapi? Utaki. Hautaki. Leo ndo mwisho wako. Leo ndo mwisho wako. Ninakukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. Huu moto unaenda na wewe mpaka kuzimu. 1 2 3 4 5. Inua juu. 7. Mwisho. Amka, piga Yesu makofi. Yesu. Amka, ushakombolewa. Haya, malizana na yeye haraka uende. Malizana na yeye. Mfungue, fungue kila kitu. Kila kitu mfungue, fungue. Kamba zote mfungue. Haya. Kata kila kitu. Chini. Haya. Agana na yeye. Si wako tena. In the name of Jesus. Oh. Piga Yesu makofi. Mbona unashangaa? Hivyo ndo nakombolewa hivi. Mleteni. Wanangu, Mungu afungue. Ishi maisha mengine tofauti. Mpaka yule ambaye alikuwa anakuchekelea aje akusimamishe njiani akuulize ushauri. Wakauma. Wakauma. Mumetupa nini tena sahi? Nini mumetupa?
Una mzukulu?
Nina mjukuu wangu hapa yuko.
Una mzukulu?